Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesha subscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ule usiku wa mabingwa, usiku wa kihistoria, kwa mara ya kwanza raundi ya makundi imerejea. Hivyo hii leo AS Vita wapo nyumbani kupambana na mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club. Tayari tumeangazia kikosi ambacho kimeanza kwenye mchezo wa leo cha Simba Sports Club. Hivyo tunakwenda kuangazia kikosi ambacho kinaanza kwenye mchezo wa hii leo cha AS Vita. Je, ni nani ni nani? Fahamu haya mambo unayapata Swahili Media pekee. Hebu twende tutazame wapinzani wa Simba wameanza na timu ya aina gani? Kocha Ibenge amekuja na mfumo gani kwa ajili ya kutaka kuimaliza Simba, au safari yake itakuwa ni fupi? Hebu twende tuangazie mfumo ambao amekuja nao kocha Ibenge hii leo. Ni mfumo wa 4-3-3, yaani mabeki wanne, viungo watatu pamoja na washambuliaji watatu. Nafasi ya ugolikipa ni Omosola. Omosola, moja ya magolikipa ambao ni hatari huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii leo moja kwa moja anashikilia goli. Lakini pia namba 2 ni Dijma. Kwa siku za hivi karibuni amekuwa moja ya mabeki ambao ameonyesha uwezo wa hali ya juu. Hivyo Dijma ameanza kwenye kikosi cha AS Vita kuelekea mchezo huo dhidi ya Simba. Lakini pia namba 3 ni Simbi. Simbi hii leo moja kwa moja anacheza namba 3 kwenye kikosi cha AS Vita. Naye pia kwa siku za hivi karibuni amejihakikishia namba ya kuendelea kuwemo kwenye kikosi cha kwanza cha AS Vita. Lakini pia beki wa katikati, yani namba 4 ni Vivian. Hivyo ataendelea kujiimarisha zaidi kwenye eneo hilo la ulinzi. Lakini pia hatakuwa peke yake, atakuwa na msaidizi ambaye pia yeye ni kama namba 5 kwenye mchezo wa leo, kama ndiye anasaidiwa na Vivian, anaitwa Outara. Majina hayo Outara, kikosi cha AS Vita. Nambari 6 atacheza Sidi akiwa kwenye eneo la kiungo. Ni moja ya viungo ambao wapo kwenye ubora kutokana na umahiri wao mkubwa, basi kwenye kikosi cha AS Vita anaendelea kuaminiwa. Lakini pia kwenye eneo hilo la kiungo atakuwa peke yake, atakuwepo pia na Wamba. Wamba tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ni moja ya viungo wakubwa sana ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye ligi lao, jinsi ambavyo ameonyesha kiwango bora. Lakini pia Masasi atakuwa akisaidiana kwenye eneo hilo upande wa viungo wa AS Vita ambao sasa wanakwenda kuonyesha supplies kikosi cha Simba. Hivyo watakuwepo viungo watatu ambao wanakwenda kutengenezea. Hebu twende tuangalie upande wa washambuliaji kwenye kikosi cha AS Vita ni nani na nani. Mshambuliaji wa pembeni atacheza Tulengi. Tulengi kwa siku za hivi karibuni ameonyesha uwezo mkubwa, hivyo anaendelea kuaminiwa na kocha Ibenge kwenye kikosi hicho. Lakini pia mshambuliaji wa kushoto pembeni anacheza Lilepo, mmoja ya washambuliaji ambao wana speed, wana vile vitu ambavyo wanavifanya vikubwa sana kutokana na ubora wake ambao wa siku za hivi karibuni amekuwa akiuonyesha. Lakini pia namba 9 mshambuliaji wa mwisho ni Fiston Mayele. Mayele moja kwa moja atacheza nafasi hiyo kutokana na ubora wake mkubwa, basi moja kwa moja anaaminiwa kuendelea kuwepo kwenye eneo la ushambuliaji. Yeye ndiye ambaye Amekuwa ni mshambuliaji namba 1 ndani ya kikosi cha AS Vita. Hivyo hii leo moja kwa moja ataanza. Nirejee alafu pia utoe maoni yako. AS Vita dhidi ya Simba ngapi ngapi? Omosola nambari 1, 2 Dijma, 3 Simbi, 4 Vivian, 5 Outara, nambari 6 Masasi, nambari 7 Tulengi, 8 Sidi, nambari 9 Fiston Mayele, nambari 10 Wamba, 11 Lilepo. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Simba. Toa maoni yako alafu mimi pia nitayapitia. Naitwa Charito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja wa familia. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.